Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
Well, kadri siku zinavyozidi kusonga, music industry inazidi kukua, welcoming new talents kwenye industry, and probably tunaweza tukawa tuna a new female artist kwenye game. You already know, namzungumzia mwanamitindo maarufu Tanzania Hamisa Mobetto ambaye officially ameachia ngoma yake mpya ya Madam Hero. Imekuwa ni jambo la kushangaza, probably wengi hawakuexpect kuona Hamisa akiimba cause haijazoeleka, but it's all good. Madam Hero ndo ngoma yake ya kwanza, produced by C9 Kanjanje na kuandikwa na Fobi. But that's not it. Tunaye Hamisa Mobetto on Refresh leo akizungumzia kuhusu track hiyo, nini kilimsukuma mpaka akaamua kuingia kwenye muziki na plans zijazo kwenye muziki wake ni zipi.
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye napenda sana mziki sana, sijui nikwambiaje, yani napenda mziki sana to the point naweza nikaamka asubuhi nikaimba, nikatembea tembea, nikasikiza mziki, yani ni vitu ambavyo ni kitu ambacho nakipenda. So then nikiwa na matatizo, unajua kuna kila mziki kwenye kila situation. Ukiwa in love kuna nyimbo zinazoimba kwa mapenzi, yani raha, sijui kitu gani kitu gani. Kwenye ukivunjika moyo kuna kina Sikomi nini, kuna vitu vingi sana. So then mimi sikupata nyimbo ambayo ilikuwa inaweza kuniconnect mimi. I was so frustrated, I was not okay, na sikupata nyimbo ambayo inaweza kudeal na situation yangu. Kwa hiyo Fobi alikuwa amesha kuniandikia nyimbo inaitwa Sawa, sijaimalizia, ni nyimbo ambayo hata miaka miwili huko. Aliniambia ni tukaingia studio tukaimba, lakini sikuitoa kwa sababu sikudhani kama mziki ndio kitu ambacho nataka kukifanya kwa wakati huo. Kwa nikamwambia Fobi naitaka nyimbo. Akasema ufanye, nikamwambia kuimba kwa sababu nina uchungu nataka kuutoa na au kuusikiliza, lakini hakuna nyimbo ambayo inashabiana na situation yangu. So nikampa idea, nikampa maneno, nikampa kila kitu. Kwa hiyo then yeye ikawa rahisi kwake na tukaweza. Nikaenda studio nilirekodi nyimbo kwa masaa tu, yani nilienda tu nikaingiza sauti ikapita nikatoka. So yeah, na sikupanga kuitoa, nilikuwa tu nyimbo ambayo naisikiliza nikiwa I'm not feeling okay. But then nilivyoanzisha Mobetto Foundation ilikuwa proper kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanataka kukata tamaa katika maisha, kuna watu ambao wanapata vikwazo, kuna watu ambao kila siku wanaambiwa maneno ya kuweza kukatisha ama kuwakatia tamaa katika ndoto zao.
But also Refresh ilipata nafasi ya kuzungumza na Fobi ambaye ni msanii wa muziki na songwriter wa ngoma nyingi ikiwemo Madam Hero by Hamisa Mobetto. And of course Fobi amezungumza kuhusu the whole process ya kufanya kazi na Hamisa Mobetto, but also kama angeweza kumshauri Hamisa kuhusu muziki angemwambia nini?
Ni kujituma kuanzia kwenye mazoezi, kwa sababu Hamisa sio mwimbaji. Tofautisha kati ya mwimbaji na mtu ambaye mwimbaji moja kwa moja, unajua zile. Kwa mtu kama mimi naweza nisifanye mazoezi lakini tayari naijua sauti yangu, unajua zile. So mtu kama Hamisa haijui sauti yake, hajui kuarrange kitu chochote, hajui yani kitu sawa, anategemea kutengenezwa. Kwa hiyo mtu kama yule anatakiwa aweke effort kwenye mazoezi. Akifanya sana mazoezi hata ya uandishi wakati mwingine. Mimi nawaambiaga hata watu wengine tunawaandikia nyimbo, usizoee tu kuandikiwa. Wakati mwingine hebu jaribu kuchukua beat, sawa, kaa nayo, jaribu kutengeneza hata mistari miwili au mitatu. Ukizoea vile ndio inavyokwenda. Hata kuna watu wengi hata sio wachezaji mpira, lakini kwa mazoezi wanakuwa mpaka wanatisha. Kwa hiyo kitu kubwa, ongeze mazoezi na bidii ya game ya music, atafanikiwa.
Refresh.